It's your boy Bin Faidha all the way from Kuchie Burudani. Karibu ndani ya The Infotainment Show, kipindi chako pendwa cha burudani kutoka ndani ya mipaka Tanzania. Awali ya yote, jambo la msingi zaidi, hakikisha una subscribe, una comment na kushare, bila kusahau kulike katika video zetu zote tunazozipakia ndani ya channel yetu hii pendwa. So leo tumepata mwito kutoka kwa profesa, tukaona kwamba hili jambo lina uzito, kama profesa ametuita tena akiwa na King, inakuwaje tukatae? So ngoma inaitwa Calling, ya ngoma ya Professor Jay akiwa amemshirikisha King Kiba, ikiwa hii ngoma inapatikana katika EP ya Professor Jay inayoitwa kwa jina la Nusu Peponi Nusu Kuzimu, ya kama sikosei, Nusu Peponi Nusu Kuzimu. Na hii imetoka baada ya profesa kuugua kwa muda mrefu, so Mungu akajalia akaja akapona, mambo mengi akafanya, akafungua foundation yake inaitwa kwa jina la Professor Jay Foundation, ambayo ililenga kwa lengo la kuwasaidia watu ambao walikuwa na uhitaji sana sana changamoto ambayo yeye aliipitia kwa kipindi hicho cha almost mwaka mmoja. So wakatokea wasanii na watu mashuhuri na watu wengine wakachangia, na kampeni ilikuwa na lengo ya kupata takribani zaidi ya milioni 800. Kwa hiyo kama na wewe ni Mtanzania, basi kuna namba nahisi ukifika katika ukurasa wa profesa ameelekeza kwamba hiyo michango ipitie vipi. So profesa anakutana na King katika kibao hiki cha Calling, na hii ni kolabo yao ya kwanza kati ya Professor Jay na King Kiba, kwani before hawakuwahi kufanya kazi kwa maana ya kushirikiana katika nyimbo. So karibu tuisikilize Calling.
Professor Jay Foundation.
Ili biti, yani ili biti ukikaa ukilisikiliza, yani biti peke yake lenyewe linaonyesha kwamba limebeba ujumbe wa majonzi, kusisimka, kuguswa. Yani ni biti fulani ambalo liko so touch, linagusa sana nyoyo. Na ingoma nimeona kaifanya Bin Laden, Bin Laden producer ambaye tulimuona akifanya kazi sana na Roma, Stamina, na hata kazi ya mwisho ya Professor Jay na Stamina ilipigwa na bwana. Kwa biti peke yake lenyewe linaonyesha lina hisia kali sana.
Amekuwa mkiwa, amegubikwa na unyonge, mwenye upole wa njiwa, koli imekabwa na donge. Alikuwa na furaha mama yake alipokuwepo, ghafla mama akazima kama mshumaa kwenye upepo. Kwenye umri mdogo hakuona pengo lolote zaidi ya kucheza cheza bila kujua chochote. Adhabu ilianza alipokuja mama wa kambo, mateso na maneno kila alipofanya jambo.
Oh, sure. I say, verse ya kwanza profesa anaanza kwamba anamzungumzia mtoto ambaye amekuwa mkiwa, amegubikwa na unyonge, na unyonge wa mtoto upo katika mithili ya njiwa. Ushawahi kumwona njiwa akiwa amekaa lonely hivi, unaweza ukanielewa ukapata taswira. Na inavyoonekana kwamba mama yake alitangulia mbele za haki ilhali mtoto akiwa bado mdogo. Kwa hiyo mwanzoni hakuona kama kile kitu ni kikubwa. Si unajua watoto anaweza kuondokewa na mzazi leo, mtoto mdogo na anacheza na nini, hajui kinachoendelea. So baada siku zilivyozidi kwenda, alivyotokea mama wa kambo sasa, inavyoonekana sasa mtoto akaanza kupata changamoto. Na hii sio mara zote, sio mama zote wa kambo wako hivi. Kuna mama mwingine wa kambo huwezi kujua kama huu kweli sio mtoto wake, anampenda kwa mapenzi kabisa ya dhati, lakini kwa asilimia kubwa katika jamii yetu kwamba wamama wengi wa kambo waga somehow wanakuwa hawapo sawa na watoto ambao wanawakuta kwa mume wao, yani kwa maana mtoto ambao sio wake basi anakuwa amtendei vyema.
Yeye alibaguliwa, hakupendwa kama wengine, alipewa kazi ngumu sana, utadhani mashine. Kutwa anashinda njaa, moyoni hana furaha, ukimwangalia usoni ameshakata tamaa, haoni tena sababu ya kuishi na ndugu zake. Kutwa yuko peke yake akimlilia mamake, hana kosa lolote huyu malaika wa Mungu, hajatenda jambo baya, mnamwamuru atu.
Na sasa hii ngoma verse ya pili inasema kwamba profesa anasema kwamba huyu mtoto Baada ya mama yake kuondokewa akawa sana mnyonge, yani kiasi kwamba haoni sababu ya kucheza na wenzake, anabaguliwa, anafanyishwa kazi kama mashine. Sasa tukidescribe mashine, mashine ni kitu ambacho kimekuja kwa ajili ya kurahisisha kazi, lakini mashine yenyewe muda mwingine inachoka. Sasa just imagine kwamba mtoto ni binadamu, lakini tena akiwa katika umri mdogo anafanyishwa kazi kama mashine. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani alivyokuwa anapata shida. Kuna muda anakaa sasa anakumbuka, da, mamangu angekuwepo mimi nisingekuwa hivi, kwa maana zinakuja au inakuja ile taswira ya nyuma ya kumkumbuka mama yake, na hiyo yote kutokana na mateso ambayo anapitia kutoka kwa mama yake wa kambo.
Calling, oh, calling, kwa walopitia shida, kwani haya maisha ipo siku yataisha isha, na usikate tamaa, kwani hata mbuyu ulianza kama mchicha, jikaze tutafika fika. She's
Unazisikia njia za King Kiba anazopita hizo? Yaani kama kuna R&B fulani hivi anatembea nao, na hiki kitu King anazidi kukidhihirisha kwamba hatabiriki yeye. Yeye kwenye kila kazi anakuja kivingine. Ukimtegemea atakuja hivi basi atakuja hivi, atakudisappoint. Yaani utakuwa disappointed wewe kwa ulichokitegemea aji hivyo. Yaani kwa mfano kama ulimwekea mtego huku njia hii, basi anagairi anapita huku. Na ndo alichokifanya katika chorus ya Calling. Anasema kwamba she's calling, na hapa tunatambua kwamba kumbe huyu mtoto ni mtoto wa kike. Na yeye anakuwa kama anamotivate, anampa moyo kwamba haya maisha, hata mbuyu ulianza kama mchicha na nini, unaopitia yote ana mwisho wake. Kwa hiyo King Kiba amesimama kwenye chorus na chorus yake kapita nayo katika mahadhi ya R&B, tena kwa ufundi wa hali ya juu, kwa ufundi wa hali ya juu kweli kweli. So anamotivate mtoto kwamba usijali, yote yataisha, hata mbuyu ulianza kama mchicha, kwa maana bado una nafasi ya kuwa mtu mwingine pamoja na yote unayopitia katika maisha yako.
Alipenda kusoma elimu ije imsaidie, tabu alizozipata aliona zivumilie. Aliupenda urubani ila elimu ikawa ndoto, shuleni kama vitani, yani amani ndani ya moto. Akienda shuleni wenzake wanamcheka, nguo zimechakaa, nafsi yake na kereka. Alikuwa kama mtumishi asiyelipwa mshahara, ilibidi afanye kazi aweze kula kulala. Alipewa kazi ngumu tofauti na umri wake, ilibidi ongeze juhudi ili aokoe nafsi yake. Akifanya kosa dogo mikono inachoma moto, hakika walimkomaza ili hali bado mtoto.
Kwa hiyo katika VC nyingine sasa hapa profesa anaelezea maisha ya shule ya huyu mtoto kwamba alikuwa anatamani sana, alikuwa anapenda sana kusoma actually, lakini vile vile changamoto alizokuwa anazipitia, yani shule muda mwingine akanaiona kama moto, kama motoni, yani kwa maana vipi? Unaweza kukuta kwamba umbali anaosoma labda kutoka nyumbani mpaka shuleni, lakini vile vile labda unakuta hazingatiwi pesa ya matumizi shuleni. Na yeye anatamani kuwa katika level fulani na alikuwa tofauti na wenzake, yani kwa maana wenzake wanatritiwa vizuri, kwa maana kama either wanaenda shule na uniform nzuri, lakini uniform zake zilikuwa sio nzuri, kwa maana labda zimechakaa, begi limechakaa, viatu vimechakaa na nini. Hayo yote sio kama wazazi wake walikuwa hawana uwezo, lakini kwamba kule kuzidiwa, kwa maana hata baba yake mwenyewe sasa mwisho wa siku baba yake mzazi akawa sio msaada. Na hii mara nyingi inatokea sana kwamba yule mwanamke ambaye ni mama wa kambo wa huyu binti amemshinda, kwa maana amemwin mpaka baba mtu, kwa kiasi kwamba hata damu yake anakuwa haizingatii, kwa maana kama mtoto anaenda shule hivyo nguo imechakaa na yeye anaona, kwa hiyo inakuwa inaleta ukakasi. Unaona kabisa kwamba huyu baba mtu japokuwa ni yeye ndo baba mzazi, lakini kwa namna moja au nyingine amezidiwa na huyo mke wake juu ya malezi bora kwa mtoto wake.
Alimwomba Mola wake ampunguzie mateso ili siku ipite walau waione kesho. Mara nyingi alitoroka na kukimbilia mtaani, jua lake mvua yake, analala barabarani.
She's calling, oh, calling, kwa walopitia shida, kwani haya maisha ipo siku yataisha isha, na usikate tamaa, kwani hata mbuyu ulianza kama mchicha, jikaze tutafika fika. She's calling.
Profesa anazidi kupigilia msumari, anazidi kupigilia msumari kwamba huyu mtoto kuna muda yani haoni hamu ya kukaa nyumbani kutokana na mateso anayopitia. Kuna muda anaenda mtaani, Yani maisha yake yamekuwa shida. Na hiki kitu kwa Profesa sio kitu kigeni. Always Profesa kwanza yeye ndo mtu ambaye ameinspire wasanii wengi, kwa maana wazazi wengi kuona kwamba sanaa sio uhuni, kwa sababu zamani sanaa ilikuwa inaonekana kama uhuni, lakini kwa nyimbo au ujumbe ambao Profesa alikuwa anaufikisha kwa jamii, ukianzia kwenye nyimbo yake ile ya Ndio Mzee, Kikao cha Dharura na Ng'atuka, Nikusaidiaje, ambao alikuwa na Feruzi, kuna Zali la Mentali ambayo alikuwa na Juma Nature. Unaona kabisa ni msanii ambaye anafikisha ujumbe kwa jamii, tena ujumbe ambao wa changamoto zinazohusu jamii husika. So kwa mpaka sasa tunapokisikia hiki kibao cha Calling hakijafika mwisho, hatujajua mbele itaendeleaje, lakini kwamba hii ni kawaida ya Professor Jay kwenye ngoma zake. Yaani ni mtu ambaye anaimba uhalisia, ni mtu ambaye anayaishi maisha ya Tanzania na kutaka kufikisha ujumbe, na always waga anaendaga mwisho, lazima ataconclude, atatoa hitimisho kwamba mtoto atateswa, mwisho wa siku itakuwaje. Kosa na kuwa na shauku kubwa kutaka kujua kwamba hii hali ya huyu binti anayenyanyaswa hivi mwisho wake itakuwaje.
Mungu akamsikia, akavumilia yote, maana hata mkosaji daima hakosi vyote. Akahitimu primary, sekondari na chuo, kwa kuwa aliamini elimu ndiyo funguo. Muda ukazidi kwenda, akapata kazi nzuri, akachapa kazi, akapata pesa na mashuhuri. Aliishi vizuri na watu mtaani kwake, walimuona kama kiongozi bora kwa moyo wake. Alipona yatima maumivu alijitonesha, alikumbuka alivyopata tabu kujisomesha. Alilipa wema, hakuwa mtu wa visasi, aliwasamehe mama wa kambo na baba mzazi. Aliwasomesha wadogo zake wapate elimu, akasaidia wazee mahitaji yote muhimu. Watoto mnaowatesa ndio watawasaidia, mtoto wa mwenzio ni wako na kiongozi wa
Bwana, yani ninavyoongea na wewe mpaka chozi linanitoka. Yani nilivyosisimka na historia ya huyu binti. Profesa anamaliza katika vesi ya mwisho kwamba huyu binti pamoja na changamoto zote alizozipitia, kwa kuwa aliamini kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, basi Mwenyezi Mungu alijalia akamaliza primary, akamaliza sekondari na chuo, akahitimu na akawa mtu wa tofauti katika jamii yake. Kwa maana Mungu akajalia akapata kazi nzuri. Pamoja na kupata kazi nzuri, hakutaka kulipa kisasi, yani kwamba alipe ubaya kwa kuwa wazazi wake walimfanyia ubaya. Alimsamehe mama yake wa kambo na baba yake mzazi, na kwa namna moja au nyingine, yeye kama yeye aliwasaidia wadogo zake kuwanyanyua. Kwa hiyo tunapata funzo kwamba kwanza tusiwanyanyase watoto ambao sio wetu, kwa maana huwezi jua kesho atakuja kuwa nani, kwa sababu katika nyimbo inavyoonekana kwamba huyu binti baadaye kaja kuwa msaada kwa wazazi wake na wadogo zake. Kwanza kwa waliosamea wazazi wake, lakini cha pili na muhimu zaidi alikuwa msaada kwa wadogo zake, halikadhalika kwenye jamii. Umeona bwana. Kwa hiyo ni ngoma ambayo inatoa funzo kubwa sana. Funzo kubwa sana kuhusiana na watoto, jinsi ya kuwapenda na nini. Tusiwanyanyase, huwezi jua kesho atakuja kuwa nani.
She's calling, oh, calling kwa walopitia shida, kwani haya maisha ipo siku yataisha isha, na usikate tamaa, kwani hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Tanzania baadaye.
Jikaze tutafika fika. She's calling, oh, calling kwa walopitia shida, kwani haya maisha ipo siku yataisha isha, na usikate tamaa, kwani hata mbuyu ulianza kama mchicha. Jikaze tutafika fika. She's calling, oh.
Bwana, na mimi nilikuwa najaribu kupita njia za Kingkiba na kwa maana sio poa, sio poa. So far so good, ngoma ni kali, ngoma ina ujumbe mkali. Profesa akaonyesha kwa nini kaitwa profesa, yaani kwamba hakuitwa profesa kizembezembe, amedeserve kuitwa profesa. Na King Kiba naye alivyoaminiwa kwenye ngoma hajafanya hiana, ameonyesha kama kwa nini naye kaitwa King, ka flow vizuri, ka flow tofauti, bonge moja la chorus. Kwa hiyo project imeenda na ngoma inapatikana katika EP ya Professor Jay, Nusu Peponi Nusu Kuzimu. Na nafikiri jina la EP limekuja kutokana na situation ambayo alipitia Professor Jay katika kipindi ambacho alikuwa anapambania maisha yake. So amekuja na zawadi hii na ngoma ipo katika track namba 2 katika list ya EP nzima. So bonge moja la jam, kama hujapata bahati ya kuisikiliza basi nenda katika platform zote inapatikana, Audiomack, Boomplay na YouTube na sehemu zingine zote ambazo miziki inapatikana. So kwa leo The Infotainment Show haina la ziada. Shout out sana kwa wadau wangu wote ambao mnaendelea kuwa kipaumbele kwetu, mnaendelea kutufuatilia. Ya, kama nilivyosema, hii sehemu mara nyingi alizoeleka KAREM Climax Karim, lakini kwa kuwa burudani ni jambo kubwa, basi na sisi tumeamua tulifanya kwa ukubwa vile vile. So nipo na ndugu yangu KAREM na bado mtaendelea kumsikiliza ndani ya The Infotainment Show kwa sababu ngoma ni nyingi, ngoma ni nyingi, na katikati bahati mbaya kuna mambo yalitokea ambayo walikuwa nje ya uwezo wetu, tulikuwa kama tupo offline fulani hivi, lakini sasa tumerudi na tumerudi kwa kishindo. Jambo lingine muhimu zaidi ni Kuchie Burudani. Kuchie Media inatoa fursa kwa wafanyabiashara kutangaza na sisi. Kama una biashara yako kubwa ndogo zote, una haki ya kutangaza na kukosea wahenga waliosema biashara ni matangazo. So na sisi Kuchie Burudani, burudaniimerejea. Ya, tunasema tunakukaribisha ewe mfanyabiashara. Kwa maelezo zaidi basi wasiliana nasi kupitia namba zinazopita hapo chini ya screen yako. Kwa hayo machache, sina mengi ya kusema, nahisi nikiongea sana nitaharibu. Nipende tu kukushukuru kwa muda wako, nasema asante mpaka wakati mwingine.